Huruma Kids ni kikundi cha watoto wadogo ambao wanajihusisha na sanaa ya uigizaji kutokea Nairobi nchini Kenya, na watoto hawa licha ya udogo kiumri, lakini wameweza kujizoelea umaarufu mkubwa sana kupitia uigizaji, na sio uigizaji wa filamu bali uigizaji wa music videos za wasanii wakubwa hapa duniani pamoja na matukio ambayo yamekuwa yakitrend. Tumekuwa tukiona baadhi ya kazi ambazo wamekuwa wakizitoa na kuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki wa watoto hawa ambao wamekuwa na ufundi mkubwa sana wa kuiga the way ambavyo kitu fulani kilifanyika na wao wanakifanya vile vile, but in a different way na in a fun way. Wamekuwa wakifanya imitation ya kazi za kimuziki, wamekuwa wakifanya imitation ya artwork za mastaa wakubwa tu ulimwenguni, na kitu ambacho kimekuwa ni positive sana kutokea kwa watoto hawa ni the way ambavyo wamekuwa wakijitahidi kujifananisha na matukio pamoja na wahusika pia. Miezi kadhaa hapa nyuma nilikupatia story yao kuhusiana na kuiga video Let It Go kutokea kwenye album ya Khaled Khaled ya DJ Khaled ambayo yupo Justin Bieber pamoja na 21 Savage. Watoto hawa wakaiga video ya kazi hiyo kutokea kwa DJ Khaled na kulook the same, and DJ Khaled mwenyewe akaweza kuvutiwa nayo baada ya watoto hao kuiweka kwenye ukurasa wa Instagram. DJ Khaled akaichukua na pia kuiposti kwenye ukurasa wake na kuwa tag na kisha kuwashukuru sana kwa talanta ambayo wameweza kuionyesha kupitia kazi hiyo. Sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wa Instagram utaona kuna baadhi ya kazi ambazo wameweza kuziweka recently. Kuna hii video ambayo inamuonesha Burna Boy akiwa anapokea tuzo ya BET na akiwashukuru mashabiki zake. So nao pia ameweza kuimitate hivyo hivyo. Kuna mtoto hapa ambaye ameweza kuigiza kama Burna Boy, anaonekana akiwa ameshikilia tuzo ya BET na akisema maneno ambayo ameweza kuyasema Burna Boy the same, kwamba anashukuru sana mashabiki zake kutokana na support ambayo anampatia, na ameweza kuipokea tuzo hiyo back to back mara tatu kuanzia mwaka 2019, mwaka 2020 mpaka mwaka huu 2021 BET Award. Na si hivyo tu, ameweza kumuiga Burna Boy akiwa kwenye red carpet za BET. Watoto hawa pia wameweza kumuiga the same wakiwa kwenye red carpet na wakiwa katika mavazi ambayo pia Burna Boy ameweza kuonekana nayo. Ukiachana kumuiga Burna Boy the way ambavyo alikuwa amevaa na the way ambavyo alikuwa akizungumza baada ya kuipokea tuzo yake ya BET, pia kwenye ukurasa huo wa Huruma Kids kuna picha ambazo wameweza kuziweka zikaonesha moja ya memba kundi hili la Huruma Kids akiwa katika muonekano wa Kimasai kama the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kutokea kwenye sherehe za ufanyikaji wa tuzo za BET. So kuna ile picha ambayo aliweza kuwa pia akiwa katika mavazi hiyo, na kuna mmoja mtoto pia kutokea Huruma Kids ameweza kuimitate na akalook alike kama ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuwa pia. Miongoni mwa kazi chache ambazo kwa sasa zinafanya vizuri sana kwa hapa Bongo na nje ya Bongo ni pamoja na kazi ya Salute single kutokea kwa Alikiba ambayo ameweza kumshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria Rude Boy. Hii ni moja kati ya kazi ambayo ni anthem kwa sasa East Africa, si kwa Bongo tu, Kenya na sehemu zingine zile. Video ya kazi hii imeweza kuwavutia watu wengi sana kutokana na ufundi pamoja na upekee ambao umeweza kutumika kupitia kazi hii ya Salute. Sasa Huruma Kids, kundi hili kutokea pale nchini Kenya, pia hawajataka kazi hii iweze kuwapita, wameweza kuifanyia imitation kwa kuiga video ya kazi hii the way ambavyo imeweza kufanyika mwanzo hadi mwisho. Kama umepata nafasi ya kuitizama kazi hii na kuifuatilia kazi hii ya Salute kutokea kwa Alikiba, utaona the way ambavyo imeweza kufanyika kuanzia mwanzo inavyoonekana wakiwa vitani. Kuna sehemu mara yupo chini alafu anashika picha mpenzi wake anaiangalia, afu Rude Boy anaonekana kuchukizwa na hicho kitendo. Ni baadhi ya matukio pia ambayo wameweza kuyatumia, yani wameweza kuyaiga watoto hawa wa Huruma Kids kupitia kazi yao ambayo wameamua kufanya the same na kile ambacho wameweza kukifanya Alikiba pamoja na Rude Boy. Kitu ambacho wamekuwa kikiwini sana watoto hawa na kuweza kuleta mvuto zaidi kwenye kazi zao ni the way ambavyo wamekuwa wakiweza kuyaiga matukio mpaka actions ambazo zimekuwa zikitumika kwenye kazi husika. Kwa mfano kwenye hii kazi ya Alikiba utaona the way ambavyo kazi inaanza wakiwa wameweza kushikilia zile silaha, wapo vitani kama wanatafuta watu, alafu na watoto hawa pia wameweza kufanya hivyo hivyo. Kuna sehemu sijui unamwona Alikiba kama amepiga salute, wameweza kufanya hivyo pia. Kuna ile scene ambayo inamuonesha Alikiba akiwa amevalia nguo nyekundu, alafu pia kwa nyuma kuna background kama ya nyumba nyekundu hivi, na kuna moja memba kutokea kwenye ile kundi pia ameweza kutokea hivyo hivyo, alafu ameweza kuvaa kama Alikiba na kuchukua uhusika kabisa wa Alikiba moja kwa moja. Ukiachana hizo scene, kuna baadhi ya scene zingine pia ambazo wameweza kuimitate na kusound the same. Ni baadhi ya matukio. Kwa mfano, yule mwanadada anakuwa anaitizama picha ya Alikiba, sijui mara amelala akaikumbatia, na pia kwenye video hii ya hawa watoto wa Huruma Kids wameweza kufanya the same. So hapa nakuwekea baadhi ya picha uweze kuona the way ambavyo hawa watoto wameweza kuwin kupitia hii kazi ya Salute kutokea kwa Alikiba featuring King Rude Boy. Hii hapa ni SNS, Manager Man, Jacob Medekzedek.